Now, to matters education, over 1,000 early childhood development education teachers from Machakos County are meeting for their annual general meeting at Muslim Township Primary, Machakos Town, with a push for favorable working conditions and to be confirmed into permanent and pensionable terms. Stephen Nzioka joins us now with more details. Good afternoon, Stephen. Kindly bring us up to speed with regard to that meeting that is coming just as students are getting ready to get back to school after the festive season.
Good evening to Aseto. As you have said that we are coming live from here at Machakos Township, which is a Muslim primary school here in Machakos, and the teachers who are, or we can call them ECD teachers across the 9 sub-counties here in Machakos, are meeting here so that they can discuss various They are meeting here so that they can discuss various issues pertaining their payment and other terms. We are going now to speak to one of the teachers, but we can now start with the chairperson who is representing the ECD teacher from here in Machakos County. Karibu KTN. You can start with your name and tell us what is the discussion about here happening today during this annual general meeting, and what do we expect out of this? You start with your name. You can look at the camera.
Asante sana. Mimi naitwa Helen Mumbua Musyoka. I'm the chairperson ECD Teachers Welfare. Na leo tuko na furaha sana kwa sababu tumeweza kukutana ili ni mkutano ambao tumekuwa tukingoja kwa muda mrefu sana. Mwaka mzima tukingojea mkutano, na tunataka ku acknowledge kwamba last year hatukukutana na walimu wamekuwa na shida mingi sana. Kwanza tukianza kwa implementation ya scheme, kuongezwa mshahara. Walimu wetu wanalipwa malipo duni sana kwa muda mrefu. Sasa nikiangalia kutoka waandikwa waliandikwa mara moja wakati wa Gavana Mutua na waliajiriwa kwa mshahara wa pesa kidogo sana, na kutoka wakati huo hatujaipata kuajiriwa kwingine kwa walimu wa Machakos County. Hii ni jambo ambalo imekuwa likikera sana walimu, kwa sababu kuna ambao wanafanya kwa mashule za public schools na wamekaa sana, miaka yao imesonga sana. Kuangalia saa hii muda ambao wamekaa kwa hizo shule kutoka waajiriwe kama kwa contract wakati wa Governor Mutua, even before, wamekaa sana, saa hii ni miaka mbele ya 10 wakifanya kazi ya serikali, lakini hawalipwi mshahara mzuri. Kwa hivyo sasa tunauliza walimu wamekuwa wakiuliza ni kwa nini hawajapewa mshahara, kwa sababu governors wengine, some counties have implemented the scheme of service. Na sasa tunauliza governor, hii kitu amedelay kwa muda mrefu sana na walimu wanaendelea kufinyiliwa. Tunauliza, amejenga classes, yes, ni sawa, tunashukuru. Mambo mengine amefanya, ameleta maziwa, tunashukuru. Lakini situangalie pia mwalimu. Tukigawa hizi resources, tuangalie walimu. Ndio sasa kama kuna maziwa, yes, walimu pia wapate ile yao, waweze kuwa wanafanya kazi kwa njia professionally, kwa sababu wenyewe wako na shida mingi sana. Wakilipa hiyo mshahara kidogo inaleta shida, kwa sababu unapata mahitaji yao hawezi wakafanya, hawezi wakajiendeleza kwa mambo ya masomo, mambo ya development, hata kwao nyumbani hawezi wakafanya. Walimu wengine ambao wako kwa PTA wameajiriwa kwa contract ambayo ni ya 1 year. Huyu mwalimu aweza akachukua hata loan kwa bank. Tunaomba kwamba kama itawezekana, au walimu in the next AGM mambo yao yote iwe sorted, kwa sababu kuna mambo mingi hata yana happen kule chini na governor maybe hajui, na tunaomba hii maneno yote kwa sababu serikali yote iko hapa, governor na department wako hapa, tumewaambia na tumeeleza kwamba walimu wabebwe kama walimu. Tuko pamoja.
Asante. In terms of the salary that you are pushing for, in terms of permanent and pensionable, what is the current salary that a teacher is earning here in Machakos County, and what is your expectation after now an increment and permanent and pensionable terms are confirmed?
Yeah, like now mwalimu wa Machakos wote unapata kuna walimu wamefanya masters, kuna walimu wamefanya degree, kuna walimu wamefanya diploma na wengine wa certificate. Hao walimu wote wanalipwa a flat rate of between 18,000 and 20. Hiyo ndio pesa wanalipwa. Na kulingana na ile mpangilio ambao unafaa kuwa, kulingana na zile kaunti ambazo zimefanya hizo mipangilio, unapata kama ni mwalimu wa certificate alipwi the same na mwalimu wa diploma, hata alipwa the same na mwalimu wa degree At least tunaanzia na 24,000 for a diploma, for a certificate, a diploma, something like 34, 40 for something a range of 40,000 for a certificate holder. Kwa hivyo ni mshahara ambao unaweza fanya mwalimu aweza akafanya kitu. Hata huyu mwenye ako na certificate anaweza akaenda akajiendeleza kwa masomo na akaweza kuendeleza familia yake vizuri.
It is a push that they want the foundation of their young children to be established well. I want to speak to one of the teachers, a teacher who has been teaching for a long period of time, so that she can tell us exactly these demands that they are pushing the government to do. Do they feel that it is the time, it is right time for them to be realized, or it is shaking? How do you feel about it?
Kama siku hizi saa hii mimi nimefanya kazi kwa miaka tangu niajiriwe, nilianza kufanya hii kazi 1997. Nikaja nikaajiriwa, nikaajiriwa na serikali ya kaunti, lakini mimi sikuingia kwa diploma hapo, mimi kwa permanent, sijui nini ilifanyika juu sikuwa nimefikisha hiyo miaka 50, but now shida iko hapa sasa. Hiyo mshahara watupee mzuri, na on top of that watupee contract ya miaka mingi, juu saa hii kama nikipewa contract ya one year na niende bank, siwezi pata loan, naambiwa napewa 50,000, haiwezi nifanyia kitu. But governor akitoa amri tupewe contract ya yenye imebaki ikuwe permanent na tukue na at least miaka mingi. Kama mimi nimebakisha 8 years, niende back na hiyo 8 years nichukue loan, I can have a plot ya yenye nitakuwa nikipata pesa after retirement. Sasa hiyo ndio tunataka. Atutoe hapo kwa contract, hata kama tumebakisha miaka 3 atuweke permanent hiyo. Kama Makueni wanasherekea na mimi sisi tujui tulimfanyia nini, na tuko hapo. Hata anaweza tuita tu hao wa contract ajue kwa nini hatukuingia kwa contract na hatukuwa tumefikisha hiyo miaka. Hiyo ndio tunataka.
Thank you, Aseto. It is a push. It is a push that will be continuing to look at what is happening here at Machakos County. And they are saying that as their counterparts in Makueni County, who were confirmed on permanent and pensionable terms, they want the same to happen here in Machakos County. Back to you in studio. My name is Stephen Nzioka.
And those are weighty issues being raised by ECDE teachers from Machakos County. We only hope that time will tell and that their grievances will be addressed by the county government. Now, West Pokot County Commissioner Khalif Abdullahi has raised the alarm over an increase